Huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta zilitatizika hii leo kufuatia mgomo wa madaktari wa hospitali hiyo. Wahudumu hao wa afya wakilalamikia miongoni mwa masuala mengine kusitishwa ghafla kwa bima yao ya matibabu na kutaka kuondolewa mara moja kwa kaimu afisa mtendaji Isaac Kamau.
Jumatatu asubuhi ilikuwa hali isiyo ya kawaida katika hospitali ya rufaa na utafiti ya chuo kikuu cha Kenyatta, madaktari wakianza mgomo. Maandamano haya yamechochewa na kusitishwa kwa bima ya matibabu ya madaktari na bodi ya hospitali.
We don't like going on strike. We don't, our core business is to treat patients. Yes. We are missing our patients, we like to be in the wards. Yes. But right now, even us, we are at risk. And the reason we are here is our medical cover was withdrawn. Yes. For the last 22 hours, we don't have a medical cover.
Madaktari wakitishia kusambaratisha kabisa huduma za matibabu endapo malalamishi yao hayatashughulikiwa.
We say, yes, if the three demands are not met, yes, within 24 hours, it will be a total paralysis of the hospital services.
Madaktari vilevile wanataka kuondolewa kwa kaimu afisa mkuu mtendaji Isaac Kamau na kurejeshwa kwa Ahmed Dagane aliyepelekwa likizo ya lazima wiki jana. Mgomo huo uliwaacha wagonjwa wakiteseka huku wengi wakilazimika kutafuta tiba kwingineko. Sehemu ya kusubiri ya hospitali hiyo ikijaa wagonjwa waliosubiri kuhudumiwa, wengine wakionekana wamelala nje wakiwa wamekata tamaa.
Sikupata daktari. Sasa nimechoka, nina wasichana wangu wamenileta. Nimekoboa Uber, nimetoka bari na sijatibiwa. Nilikuwa na sukari na presa ndio inanisumbua, tena kuvimba miguu.
Tumekuja asubuhi kuleta mama, tulikuwa tunakuja clinic, alikuwa amefanyiwa operation like 3 weeks ago. So kukuja tukakuta madaktari wanatoka, kidogo kidogo tukasikia wamegoma. Sasa sisi tunauliza wamegoma, kuna wagonjwa wengine wako sick kabisa, watahudumiwa aje?
Wafanyikazi wa hospitali hii sasa wanamtaka waziri wa afya Deborah Barasa kuingilia kati malalamishi yao. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.